Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Leo nimekuja kukuleteeni zawadi, na zawadi hii kwa ihsani yako, kama utasema asante sawa, lakini ukikausha pia haina tatizo. Lakini pia kama utakuwa na shukurani, wasambazie na wengine nao pia zawadi hii na sadaka hii ambayo nakuletea kwa muda huu. Nayo inawezekana ikawa wewe ni mpambanaji sana wa kufanya biashara, unafanya biashara usiku na mchana, lakini inawezekana ikawa unapofunga mahesabu yako katika wakati wa jioni, unaweza ukakuta mzunguko wa biashara ni mkubwa, walilahi alhamdu, na ulichokiuza ni kingi, lakini hatimaye ukitazama kile ulichokipata kwa mauzo ya mchana kutwa ni kichache sana. Maana yake inawezekana katika ofisi yako kuna upotevu wa mali katika mazingira ya kutatanisha. Kama ndivyo hivyo basi, usipate tabu sana, ndo zawadi hii sasa nakupa kwa ajili ya kulinda fedha zako zisipotee katika upotevu wa mazingira ya kutatanisha. Na kama atatokea kidokozi yoyote aliyezoea mchezo huo, atajua yeye na Mungu wake, lakini mali zako zitalindwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya uradi huu, na uradi huu unafanywa kila Jumamosi au unafanywa kwa siku ya Jumamosi asubuhi baada ya jua kuchomoza na kuendelea kidogo kabla ya kufika saa 6. Fanya uradi wako huu ambapo utasema maneno yafuatayo: ya Dayanu ya Khaliqu, ya Dayanu ya Khaliqu. Utayarudia maneno haya kwa idadi ya mara 731, idadi ya mara 731. Ya Dayanu ya Khaliqu, ya Dayanu ya Khaliqu, ya Dayanu ya Khaliqu, ya Dayanu ya Khaliqu, ya Dayanu. Utayasema maneno haya kwa idadi ya mara 731. Inshallah Mwenyezi Mungu atazihifadhi hizo mali zako, atahifadhi pia fedha zako mahala ambapo unapotunzia. Na inawezekana kama hauwezi kufanya kila Jumamosi, basi fanya alau kwa wiki. Chagua Jumamosi moja, fanya. Umeshindwa kila wiki, basi fanya alau kwa mwezi. Chagua Jumamosi moja ufanye katika eneo la biashara yako. Sasa inawezekana ikawa wewe unamweka mtu pale kwenye biashara, wewe mwenyewe haupo. Sasa utafanyaje? Njia nyingine ya kufanya hiyo, inshallah nitaileta kwa wakati mwingine, lakini kama itakuwa una haraka sana, utanitafuta mimi mwenyewe nikupe maelekezo mazuri juu ya kufanya, ili mradi mali yako uweze kuilinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isije kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Utafutaji ni mgumu, fedha ni ngumu, basi nguvu zetu na jasho zetu tunazozitumia, inshallah taala Mwenyezi Mungu apate kutuhifadhia vile vitu. Wao wanataka mseleleko, watafute namna nyingine na sio namna ya kuwadokolea watu wanaopambana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.